Crazy Rocket now available on PMBet.
Leo bwana, katika usiku wa PMTV Ngumi Kitaa lazima ulale, tumetembelewa na ugeni mkubwa sana, champion mkubwa sana hapa Tanzania. Si mwingine bali ni Mfaume Mfaume. Mambo vipi?
Malizia ajabu inauma, right inatoa damu.
Nini hiyo?
Mapafu ya mbwa.
Binafsi nikupongeze sana kwa kuweza kuja hapa na kushow love kupitia hii promotion ya PMTV Ngumi Kitaa. Kitu gani kilichokushawishi kikubwa ukasema ngoja nije ni support mabondia wenzangu, au kutokana tu na Athumani Mawe ambaye ni timu Knuckles yupo hapa na leo anapigana, au kuna kitu chingine behind ukiachana na hicho?
Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichonileta hapa ni kweli Asumani Mawe, lakini Asumani Mawe peke yake asingeweza kubeba ukumbi mzima peke yake, kwa sababu ndio kwanza pambano lake sikosei la kwanza ama la pili. Kwa hiyo nimekuja kumsupport ili kuweza kufikia malengo yake, na sio yeye tu peke yake, wapo maboksa wengi, nimeona chipukizi wengi wamecheza ngumi nzuri, nimefurahi. Ngumi ni burudani na ndio maisha yetu, na tukiangalia tuna enjoy. Kwa kama sasa hivi ni mabondia ambao hawana majina, lakini kupitia PM Promotion wameweza kuonyesha vipaji vya vile ambavyo vilivyojificha.
Vilivyojificha mtaani na kuwafikia moja kwa moja.
Kwa hiyo nimeenjoy na nimefurahi, na niwashauri na mapromota wengine wakubwa wafanye kama waliofanya leo PM Promotion kwa kuweza kuwachezesha mabondia ambao hata mimi mwenyewe ya PM.
PM Bet hao.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sikuwahi kuwaona, nimeona leo kwenye ring, lakini wanacheza ngumi nzuri. Hata ukiwa mabondia wote wenye majina wakubwa watafanya vizuri. Kwa hiyo nimeenjoy sana na nasubiri pambano la ndugu yangu Asumani Mawe kutoka nako, na mimi nitaonyesha mchezo mzuri na atashinda.
Kwenu wana timu Knuckles wanasema nyie knockout kwenu kama ugali tu.
Kikubwa kabisa ladha ya mchezo, tukiachana na knockout, sisi hatupigani, sisi tunacheza ngumi.
Nyie mnacheza ngumi. Kikawaida kuna pambano lako ambalo tunategemea hivi kesho kutwa, hivi karibuni, ambalo unaenda kupambana. Kitu gani ambacho unavyoona kwa sasa hivi boxing kama imekuwa ni hot kwa kila mwananchi nao, yani imeshawishi watu kwa kiasi kikubwa kwenda kwenye mapambano mbalimbali kwenda kutizama?
Sasa mimi kwanza nanukuu au narudia maneno niliongea mwanzo kwamba nawapongeza sana PMTV kwa kuweza kuandaa pambano katika ukumbi huu. Ndio mara ya kwanza nafika, hii ni Tegeta, lakini ndani kumependeza, ukumbi umejaa, imeonyesha ni kiasi gani watu wanaopenda mchezo wa boxing. Na tukizungumzia pambano langu litakalokuja, tutawatajia mwezi na siku na tarehe, lakini katika viwanja vya mpira, mimi ndio bondia wa kwanza kucheza uwanja wa Taifa na kujaza. Mimi ndio bondia wa kwanza kucheza uwanja wa mpira unaitwa uwanja wa Kinesi. Kaka yetu mkubwa Shaffih Dauda kila mwaka anaandaa Ndoto Cup, lakini ule uwanja mimi nimeujaza zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mechi inayokuja watu wategemee kwamba uwanja wa Taifa aidha KMC, lakini mpinzani na tarehe na siku labda kwa kuokezea tu wamejipanga Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kuliandaa hilo pambano, na huenda likawa free pia vile vile.
Okay. Itakuwa poa sana. Tutegemee mengi makubwa kwenye boxing kwa sababu sasa hivi boxing imekuwa inapewa sana kipaumbele. Wewe unaionaje boxing baada ya miaka miwili baadaye?
Naweza nikasema kwamba ni mapinduzi makubwa sana. Leo tarehe 27 mwezi wa pili, hivi ninavyoongea nimetoka kwenye tukio Magomeni la Face Off ambayo imeandaliwa na Mafia Boxing Promotion. Kuna bondia yetu pia Oscar Richard anacheza kesho na Mzimbabwe, na mabondia wengi wakina Kalolo, wakina Said Chilo, wengi wanacheza. Lakini pia vile vile nimeona ngoja nije Tegeta kuangalia na mabondia wengine. Kwa hiyo nafikiri box sasa hivi inakuwa, unatoka hapo na kuja kama muziki vile. Leo ukumbi huu, kesho ukumbi huu.
Leo Dar es Salaam, kesho Zanzibar, kesho kutwa Lindi.
Kwa hiyo naamini ngumi zitawafikia kila mkoa. Kwa hiyo watu wa mikoani wasisikie vibaya kuona mbona kila siku Dar es Salaam. Na napongeza pia mapromota wanaoandaa mapambano nje ya mkoa. Naamini PMTV sio Dar es Salaam tu. Kwa hichi kikubwa mlichokifanya, mwangalie mkoa mwingine wote.
Tunaenda Lindi, tunaenda Lindi, pambano linalokuja tunaenda Lindi.
Tutakuwa pamoja na mimi Lindi nyumbani, watu wataniona.
Kumbe bwana huyu ni shabiki yako ananiambia namba 1 na naona hapa amevaa t-shirt lako.
Yeah.
Team Knuckles.
Mwanangu simwachi. Kokote anapokwenda Mfaume Mfaume mimi nipo. Na game yote anacheza mimi nipo. Na simwachi, ni bondia ambaye namtegemea. Yaani mimi na huyu kama pipa na mfuniko. Mimi naisha Nakozi, Huyu bondia wetu anakozi, huyu ndo anawakilisha Nakozi na bondia wa taifa Tanzania. Huyu mpaka Afrika ni bondia namba 1 na muamini, na ndio maana kila game nacheza na kuna mimi navaa fulana yake. Umeona hii?
Kabisa.
Nimeiona hiyo.
Huyo ndio namkubali huyu. Bondia namba 1 Tanzania.
Alafu kwa kuwadokezea tu wa Tanzania, huyu jamaa anaitwa Papa Mafua Clutch. Mtu ya watu. Huyu bwana alikuwa bondia mkali sana. Haya mapengo haya ni sparring ilikuwa tafu mimi na yeye.
Kumbe mlikuwa mnapigana.
Sparring yeye mazoezi. Lakini alikuwa mkali sana.
Mazoezi.
Yeye ndo kaning'oa meno, kaning'oa yeye huyu. Sema anaogopa kusema. Sasa huyu mpaka ananing'oa mimi meno, unajua mimi nimemkubali na bondia mkali.
Yeah.
Sijawahi kung'olewa meno zaidi ya huyu. Huyu ndo kaning'oa meno na bondia ambaye namkubali kwenye sparring zangu. Na hakuna mtu yoyote Tanzania ambaye anaweza kumpiga ubondia. Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume ni noma.
Kabisa.
Sawa.
Ana ngumi kama ngumi ya shetani, kukupiga lazima uzimie au ufe.
Bwana umetisha sana bwana. Shukrani sana bwana.
Haina noma mwanangu.
Shukrani sana bwana.
Mwanangu sana huyu namkubali
Safi. Pamoja
Haya poa.
na ndio maana kwa
sana sisi.
Haya poa.
fulana.
Haya mwanangu umetisha.